Umesema kuhusu waziri mkuu.
Kuhusu waziri mkuu. Tuendelee nafasi.
Waziri mkuu anaitwa nani? Mimi naitwa nani? Sasa mbona mimi na waziri mkuu vitu tofauti?
Kwa nafasi ya ubunge nazungumzia.
Ehe.
Pengine kuendelea nafasi ya ubunge nafasi yake. Pengine kama chama mnaelezaje hili swala pengine kwenye demokrasia?
Ndio, kwanza si tumpongeze waziri mkuu tano vizuri na marehemu John Pombe Magufuli, Mungu amrehemu, lakini amefanya kazi vizuri na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mara ya kwanza alifanya kazi na Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Majaliwa akiwa waziri mkuu. Na baada ya hapo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa rais na bado amefanya naye kazi. Kwa hiyo hakuna mashaka yoyote juu ya utendaji kazi wa waziri mkuu. Kwa hiyo ni kama amefanya vipindi viwili. Na mimi naamini kabisa kwamba ameona kwamba ni busara yeye mwenyewe kwamba bwana, mimi mchango wangu nimeutimiza kuwa waziri mkuu katika kipindi cha miaka 10, na kwa maana hiyo na kwangu kule kuna vijana wanachukua fomu, naamini ni wakati ambapo mimi kama Ruangwa nimeifanya vizuri, mimi ni mchango wangu kwa Tanzania kama waziri mkuu nimeufanya vizuri, na imempendeza yeye mwenyewe kwa ridhaa yake kusema kwamba bwana, mimi sichukui fomu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza lazima nampongeza kwa uchapakazi wake, nampongeza kwa uamuzi wake wa kufika mahali kwamba mimi bwana, mimi mchango wangu nimeufanya na hapa panatosha, niwaachie na wenzangu. Kwa hiyo tunampongeza kwa kazi za Ruangwa alizozifanya. Leo Ruangwa huko mimi nimeenda, unaiona Ruangwa ilivyobadilika. Tunaona Ruangwa ilivyo na uwanja mzuri wa michezo, tunaona Ruangwa anaiacha ikiwa na timu iko ligi kuu Namungo, lakini na Tanzania kama waziri mkuu amefanya kazi katika awamu ya 5 na awamu ya 6. Kwa hiyo tunamshukuru kwa mchango wake kwa nchi yetu, kwa uchapa kazi wake, na mimi niseme tu kwamba ni uamuzi mzuri, ni uamuzi wa busara, na ameona kwamba hapa alipofika mchango wake ameshaufanya na anaomba kupumzika. Azam,
Mimi swali langu ni kwa Azam. Nilikuwa naomba kufahamu kama mlishafanya tathmini ya kiasi cha fedha ambazo mmezipata kutokana na wingi wa watu kujitokeza kuchukua fomu.
Hizo taarifa bado tunaendelea nazo. Si unasikia na mfumo bado haupo vizuri. Kwa hiyo ukikamilika tutakuwa na tunajua fedha zote zilizopatikana. Maana swala la mfumo sikulisema mimi, kalisema bwana.
Naitwa Nora Nana, niko Sky TV.
Sky.
Nilikuwa naongezea hapo kwa wale ambao walichukua fomu lakini wamelipia ila imetokea changamoto hawajaweza kurudisha fomu. Kuna ambao jana tulikuwa tunafuatilia hizi taarifa jioni. Alifika saa 9 lakini fomu ikaonekana hajaweka muhuri wa katibu, hakuna muhuri wa katibu. Kwa hiyo kwenda kumuomba muhuri wa katibu anakuja pale tayari muda umeisha, fomu haijapokelewa. Sasa kwa namna gani ni Ilala?
Jimbo gani hilo?
Sasa kwa namna gani yule mtu atasaidiwa ikiwa fomu yake haijapokelewa na alishalipia?
Basi umenisaidia, tutaelekeza makatibu. Tutaelekeza makatibu. Ndo haki zenyewe hizo, au sio?
Naitwa Lea
Wapi?
wa Courageous. Swali langu ni kwamba baada ya mchakato wa kura za maoni, je, mtatoa nafasi kama chama kwa wale ambao watapenda kuweka pingamizi ama kufanya malalamiko?
Baada ya uteuzi? Hamna. Yaani katika zile nafasi tatu ukuteuliwa uweke pingamizi. Hiyo swala la hizi nafasi tatu kwamba mtu akuteuliwa alafu alete malalamiko ya kupinga, maana yake kama udiwani, maana yake unapinga uteuzi wa kamati ya siasa ya mkoa, na kwamba kama ni mbunge na mwakilishi unapinga maamuzi ya kamati kuu. Mimi niseme tu ni kwamba huu ni mchakato wa awali. Mi mchakato wa awali, kwa hiyo itakuwa uheshimu tu uteuzi wa vikao. Mimi ni off record, mimi ni mfano mzuri, sio tu mimi nilishinda kura za maoni Mvomero, nilikuwa wa kwanza 2020, akachukuliwa watatu, mbona sikupinga? Na leo ni katibu mwenezi.
Mheshimiwa, baadhi ya viongozi wa makatibu katika sehemu za jana pengine tumemalizia wamewapongeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kufuata ule utaratibu wa chama kwenda na ngoma na mapambio kuweza kuchukua.
Kwanza hili swala la shamra shamra, watu kwenda kuchukua fomu na matarumbeta, nafikiri na nyinyi waandishi ni mashahidi, hamjaona jambo hilo, na hii ndo nidhamu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Moja ya jambo kubwa inayotofautisha chama chetu na vyama vingine ni nidhamu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani wanaheshimu maelekezo ya chama, wanaheshimu utaratibu uliowekwa na chama. Kwa hiyo ndio maana umeona kila mtu kaenda kimya kimya kuchukua fomu. Kwa hiyo sisi tunawapongeza wanachama wote, makada wote waliotii maelekezo ya chama, wameenda kuchukua fomu vizuri kimya kimya, bila shamra shamra, matarumbeta, maandamano, na nyinyi ni mashahidi. Na tulisema lile kwa sababu moja, ukiruhusu mimi na matarumbeta, kwa hiyo atakayekuja atapima yale matarumbeta yako, ataongeza. Kwa hiyo kampeni zinaanza, uhasama unaanza, mwingine atakuja na farasi, mwingine atakuja na matoyo, mwingine atakuja na kila kitu. Kwa hiyo ile tuliona itaanza kutuletea chama shida mapema. Kwa hiyo wote tuwe sawa, na ndio maana tukatoa maelekezo yale kwamba jamani, hatutaki shamra shamra, na nyie mmeona zoezi limeenda vizuri, kimya kimya, akienda mtu na mke wake na mtoto wake wamechukua fomu kimya kimya. Na hiyo ndio utaratibu wetu wa chama chetu na nidhamu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Swala hili la rushwa, Chama cha Mapinduzi kinaendelea kusimamia msimamo wake kwamba uongozi haupatikani kwa rushwa. Uongozi haupatikani kwa kununua wapiga kura. Na hili chama chetu kitaendelea kusimamia. Na nyie ni mashahidi, kuna chaguzi ndani ya chama cha fulani hivi tulikuwa tunaona watu wanalalamika, wanagawana hela chooni, mwingine hajapata si nini, kuanzia jumuiya zao na nini, wamegombana huko, wamepigana. Lakini chama chetu tunasisitiza kujitenga na jambo hili na kuhakikisha kwamba uongozi haupatikani kwa kununua. Kwa hiyo iwe ni funzo pia kwa vyama vingine kwamba tupambane na tusaidie taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuona kwamba uongozi unapatikana kwa sifa. Haya, ndio hivyo sasa wa mwisho, maana mliambiwa alikuwa watano, mmeendelea tu kuwa entertain.
Naitwa Grace Fundi, natokea Global TV. Ili mtu achukue fomu anatakiwa kuwa na sifa gani?
Jamani, hata Shigongo hujamuuliza.
Inasemekana kuna wengine wamechukua fomu lakini hawajui kusoma.
Ili awe na sifa gani? Kwa nafasi ipi sasa?
Nafasi zote za ubunge, ya ubunge na udiwani.
Katiba yetu inasemaje? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mbunge na diwani awe na sifa gani? Kusoma na Hilo la kwanza. Lakini la pili tunaangalia pia sasa na rekodi yako, utendakaji wako, utakavyoenda kufanya kazi, uwezo wako wa kufanya kazi, uwezo, kukubalika kwako. Kwa hiyo hizo nyingine, uadilifu kwa chama chako. Kwa hiyo sifa zile za katiba ndio sifa kwanza za msingi tunazoanza nazo. Jamani, asanteni sana. Najua hatukutani mara kwa mara.